Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Kwanza tumepokea kwa masikitiko sana taarifa ya msiba wa kuuawa huyu kijana. Tunamfahamu vizuri kijana ni mchapakazi, pamoja na majukumu mengine ya jukumu, lakini pia sisi kama kwetu katika kuzuia uhalifu ametusaidia sana. Kwa hiyo tumepata pigo kubwa sana. Na baada ya kupata taarifa tukawasiliana na uongozi wa wilaya kwa maana jeshi la polisi, na tulienda mpaka eneo la tukio, tulifika mpaka kambi ya jukumu, tukatoa elimu kwa wale wa askari ambao wako pale kwamba wawe na moyo wa uvumilivu, wawe wajasiri kama askari, na lishatokea hii ni vita, basi tupambane ili tuweze kufanikisha kumkamata ambayo amefanya hilo tukio. Kwa hiyo sisi kama jeshi bado tuko tunaendelea na uchunguzi na viongozi wetu watatolea taarifa kuhusiana na nini kinachoendelea.
Migogoro ya wafugaji na wakulima imekuwa ni ya muda mrefu sana, na bahati mbaya mkoa wetu wa Morogoro, labda sijui kwa sababu unafanana na migogoro, unakuwa unatambulishwa kwa haraka kutokana na migogoro. Utasikia wafugaji wamepigana na wakulima, vifo vimetokea, tunaripotiwa hivyo. Sasa niombe kupunguza hilo, tushiriki. Na ushiriki naozungumzia hapa, ndugu yangu waombolezaji, tusiwaachie sana viongozi wetu kwamba tumeshamchagua huyu, tumempa mamlaka yeye, basi yeye ndo ataenda kufanya kila kitu, sisi tuendelee na shughuli zetu. Ni vyema tukashiriki kwenye vikao, tukawahoji, wakatupa taarifa kwamba hebu tuelezeni ule mpango mliokuja kutuletea wa matumizi bora ya ardhi, kwamba wakulima watakaa huku, wafugaji watakaa huku, uhifadhi utafika kule, mmefikia wapi? Kwa sababu wakitujibu hayo inakuwa ni rahisi kujua. Sasa mbona kama mlisema hapa tulime na tumelima, kuna ng'ombe wanaingia wanakula mazao yetu. Nyinyi kama viongozi mmefanya nini? Itatusaidia. Kwa niwaombe mchukue nafasi hii pia kama sehemu ya kukumbuka kwamba ni wajibu wenu kushiriki kwa kikamilifu katika hili. Kifo hiki kimetusikitisha sana sisi kama serikali, kwa sababu Godfrey ni mtu ambaye kwa taarifa tulizonazo alikuwa anajitoa sana katika kazi zinazohusu jamii yake, na hiyo inathibitishwa na mazingira ambayo kifo hiki kimemkuta. Kwa kama serikali tumelichukua suala hili kwa uzito wa kipekee, tukitambua kwamba kila mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana haki ya kuishi. Haki ya kwanza kabisa inayolindwa na katiba yetu ni haki ya kuishi. Sasa haki hiyo imekatishwa na watu wachache wenye tamaa zao, wenye ubinafsi wao, wa kuona kwamba labda haya mambo ya kidunia yana maana zaidi kuliko uhai wa mtu. Kwa serikali imelichukua hili kwa uzito, na niwahakikishie kwamba aliyehusika, waliohusika au ambao kwa njia moja au nyingine wanahusika lazima walipe fidia. Kwa mazingira tulionayo tunaamini hawezi akatoka mtu tu kwamba amekasirika, wewe unaswaga ng'ombe akaamua kukupiga mkuki. Angekupiga kibao sawa, ungesema labda umemzuia kupita na pikipiki, lakini mkuki mgongoni ambapo humuoni huyu mtu, na maana alikuwa amefanyaje? Amedhamiria. Angekupiga mbele ungesema tulikuwa tunapigana, lakini mtu anayekuvizia kwa nyuma, huyu amepanga kutekeleza alichokifanya. Wakati nakuja nimepewa taarifa kwamba marehemu ameacha familia ya watoto ni watano, pia baba yupo. Baba, nakupa pole sana pekee, kwa sababu kwako wewe kama kwa ilivyo wengine sio jambo dogo, maana hakuna mzazi ambaye anaombea kumzika mtoto wake. Sisi wazazi wote tunaomba watoto wetu watuzike sisi. Kwa hiyo inapotokea pigo la wewe ndio unalazimika kumzika mtoto wako, sio dogo. Kwanza umepoteza mtoto, pili umepoteza mtu ambaye ulitegemea kwenye uzee wako akutunze na kukuangalia. Sasa nikuahidi baba pamoja na watu wote kwamba nimelichukua hili kama kiongozi na natoa maelekezo kwa afisa wanyamapori wa mkoa, yuko hapa, simama wakuone,
Asante.
na viongozi wengine ambao sio lazima nitawataja, wananisikia, Kwamba mkakae kama idara pamoja na jukumu. Mwenyekiti wa jukumu naomba wakuone, mnamfahamu mwenyekiti wa jukumu. Leo amekuja kama muombolezaji.
Poleni sana.
Naona kuna watu 1, 2, 3 kama wamemkunjia uso. Leo amekuja kama muombolezaji, naomba mumpokee kama muombolezaji. Afadhali umecheka, umetabasamu. Mwenyekiti amekuja leo kama muombolezaji, lakini kwa sababu yupo na afisa wanyamapori wa mkoa yupo, na waelekeza wakakae, mjipange kuhusu fidia ya marehemu, kwa sababu amefariki akiwa anafanya kazi. Kwa mjipange, na ndani ya muda mchache, usizidi wiki moja, mwe mmerudi at least na kile ambacho mtakuwa mmekubaliana nacho kama fidia kwa marehemu, kwa sababu alifariki akiwa yuko kwenye kazi. Najua mnaweza mkawa hamna utaratibu kubwa sana katika hili, lakini kwa kuanzia naomba iwe ni taratibu zetu kwamba pale linapotokea aidha mtu ameumia akiwa katika kazi za jukumu au katika kazi nyingine yoyote, basi kuwe na sehemu ambayo anapata fidia, kwa sababu watoto wake, wategemezi wake wamebaki bila mtu ambaye ndiyo walikuwa wanamtegemea katika maisha yao.